Unajua ni nini? Mithali 28 inasema waovu hukimbia, hukimbia kwa sababu ya rumors. Rumors. Wangapi leo hawajaenda makanisani kwao kwa sababu ya rumors? Kesho yake ilikuwa watu wapige kura, watu wanafanya shopping. Waovu hukimbia kwa sababu ya rumors tu, woga tu hukimbia, lakini wa wenye haki ni wajasiri kama simba. Jipigie makofi maana umekuja kanisani. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Simba akiwa porini, yeye ni mfalme, atishi tena hawindagi, yeye ndio winda. Kristo, kuwa mteule wa Mungu, kuwa toka katika hofu, toka katika uchanga, katika jina la Yesu Kristo. Paulo, nikimalizia, Paulo, najua milango ilikuwa imefunguliwa, lakini kukainuka watu waliopinga, watu walioharibu mipango yake, na hata akatoka hapo, lakini akaitisha maombi kwa wateule wa Mungu aliowahubiria wakaokoka. Akaitisha maombi, milango ifunguke. Wakolosai chapter 4 verse 2 na 3. Kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 2 na wa 3 inasemaje? Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake.
Asante. Dumuni sana. Neno dumuni sana ni maombi ya kuendelea. Usikome katika kuomba. Aliitisha maombi ya kuendelea kwa wateule wa Mungu. Watu hawa aliwahubiria na wakaokoka na wakajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kutoka mbinguni. Watu hawa sasa, Paulo aliwaambia dumuni sana katika maombi na shukurani zifanyike, uniombee ili milango ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Huwezi kuwa na upenyo wa kimaisha, lazima milango ifunguke. Nami nawaachilia upako katika jina la Yesu wa kufungua milango, na kila milango iliyofungwa kinyume na maisha yako ninafungua katika jina la Yesu. Hiyo milango naifungua, milango ya kazi nafungua katika jina la Yesu Kristo. Na waachilie upako wa kufungua kila milango katika jina la Yesu Kristo. Upako waifunguke milango. Hatuwezi kuwa na breakthrough mpaka milango ifunguke, ndio utakuwa na upenyo. Kuna watu wamesimama kinyume, vile walisimama kinyume na Paulo kumzuilia. Wangapi leo? Kuna maroho mangapi na kuzuilia? Kuna watu wana monitor kukuzuilia, ndio unaishi maisha ya kung'ang'ana. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo milango nifunguke. Na kuna milango ya mbinguni wakati hauruhusu. Somo linaendelea.